Mtazamaji, mimi naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni Global TV. Siku hii ya leo ninaye shekhe anaitwa Sheikh Ahmed Kandauma ambaye amekuwepo hapa akitoa mawaidha mbalimbali kupitia TV ya Global TV, na kwa maana hiyo kwa siku hii ya leo nimeona vema nimtafute na tumempata na tuko naye hapa tuzungumze mambo kadhaa. Kwa Watanzania tunapitia wakati mgumu sana hivi sasa kwa kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye hivi sasa ni hayati, ambaye amelitumikia taifa hili kwa heshima kubwa sana, na hata kuondoka kwake imekuwa ni pigo kubwa sana katika nchi yetu, lakini pia msiba huu umewagusa watu wengi kwa lika zote, watoto mpaka wazee, na ukiangalia ni watu wengi sana wanajitokeza katika kuaga mwili wake. Habari yako Sheikh?
Alhamdulillah, vipi hali yako?
Nzuri. Pole kwa msiba, lakini pia pole kwa yote ambayo yanaendelea kujitokeza katika taifa letu la Tanzania kwa kuondokewa na jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tushukuru sana, lakini pia ni msiba mkubwa wenye majonzi makubwa sana, na mimi ni miongoni katika watu ambao pia majonzi hayo yananikumba kwa sababu ni Mtanzania na ni miongoni katika viongozi ambao nikiwapenda sana kwa kiasi kikubwa sana. Na Mwenyezi Mungu amweke katika mahala ambapo anastahiki kwa yale ambayo alitutendea Watanzania katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu yeye ni mkwasi, Mwenyezi Mungu anajua, na Mwenyezi Mungu atamjalia kila aliyokuwa ya kheri katika yale aliyofanya, Mungu atampa stahiki yake.
Najua nikikupa nafasi ya kumwongelea Dr. hayati Dr. John Pombe Magufuli utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuzungumza, japo kwa uchache sana. Unamzungumziaje na ameshatutoka sasa? Unadhani taifa litamuenzi kwa ipi, kwa mambo yapi?
Taifa litamuenzi kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ametenda matendo mazuri sana. Yani amelifanya taifa letu limeonekana lina thamani na heshima duniani kwa yale ambayo aliyofanya na ndani ya maisha yake na miongoni mwa vitu vyake vikubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia kwamba ni kheri kwake yeye kuyatekeleza hayo, kwa sababu alikuwa anayafanya kutoka katika moyo wake. Ndani moyo wake na dhamira yake ilikuwa kubwa sana katika kuyatekeleza. Na siku zote katika ulimwengu wa dunia tunavyoishi, ukiwa kama unafungamana kikweli kweli na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile ambavyo unavyoamini na itikadi yako, Mwenyezi Mungu kuongoza vile utakavyo na mambo yako yatakwenda vile wewe unavyotaka. Na ndio maana miongoni katika mambo makubwa ambayo mimi zaidi nitakuwa namkumbuka sana, suala zima ambalo alikuwa anatuambia kila wakati, jamani, turudi kwa Mola wetu, turudi kwa Mungu wetu, tumuombe aweze kutujalia. Manake ni ujasiri wa hali ya juu sana. Manake kumbe anaamini kwamba hata yeye, manake katika kuishi katika maisha yupo ambaye amemweka katika nafasi hiyo, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana. Yani unamuona namna gani mtu huyu ana imani kubwa sana katika yale aliyotenda. Naamini ndugu yangu, hakuna wakati uliokuwa mgumu kama wakati ambao tumekumbwa na janga la corona. Dunia nzima ilitazama, dunia nzima ilipata taharuki, lakini akatuambia tulieni, turudi katika ibada. Wanaokwenda msikitini wafanye ibada, wanaokwenda makanisani wafanye ibada. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaja akatuonyeshea, watu wakatulia, hali ikaendelea na maisha yakaendelea. Maanake ni mtu ambaye aliweza kuwaambia Watanzania, rudini kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wenu atawajalia. Mwenyezi Mungu ampe mahala ambapo yeye anastahiki kwa yale aliyotutendea. Nchi yetu ina thamani, nchi yetu ina heshima, na tutamkumbuka sana. Ni jemedali, ni mwamba mkubwa sana. Mimi nikipenda sana kumuita kwa jina la Chuma, kama vile ambavyo wakimuita watu, na ni chuma kweli kweli. Yani ameondoka, tulikuwa tunatarajia kwamba huyu bwana tunawezekana akatufanyia mengine, lakini Mwenyezi Mungu akasema a, nyie hamjui, mimi najua zaidi. Huyu ni mja wangu, aliyoyatenda mimi nakata hapa hapa, asije akaharibu mbele huko au lisije likatokea lingine. Namaliza hapa hapa ili museme hayo ambayo alikuwa ameyatenda katika akheri. Siwezi kumaliza, mengi sana ameyatenda ambayo ni mazuri.
Serikali imeweka utaratibu chini ya mwenyekiti wa shughuli za maafa Tanzania ambaye ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, utaratibu wa kuweza kuaga. Wameanza Dar es Salaam, ikaja Dodoma, Zanzibar, Mwanza na sasa wanakwenda Geita na Chato.
Utaratibu huu uliowekwa wewe umeuchukuliaje kama shekhe na namna ambavyo unauona mwitikio kwa Watanzania?
Kila jambo lina utaratibu wake na kila jambo lina mfumo wake. Na jambo la kuwekwa kwa maana huyu kuagwa katika utaratibu wa dhamira za mfumo wa kiserikali, lakini pia taratibu ya mfumo kwa maana yule ni kiongozi wa serikali, lakini pia alikuwa na dini yake, kwa maana yeye alikuwa ni Mkristo. Na kwa maana katika utaratibu wa dini ya Kikristo lazima mtu anapofariki kama vile watu wamuage na kumtazama, ndio utaratibu ambao uliokuwepo. Na kumweka kwa maana sehemu zote husika aonekane ndani ya mikoa yake kwa sababu ya kile alichokifanya. Watu machozi, majonzi makubwa sana, kila mmoja katika kumtazama kwake anasema ndiyo kweli au sio kweli, yani ndiyo huyu au sio huyu, maana yake anakuja kuthibitisha. Na jambo hili serikali kuliweka kwa maana katika mfumo wa kiserikali ipo katika namna hiyo, lakini ukija pia katika mfumo wa dini ya Kikristo maana yake hilo ni jambo ambalo linafanya nini, linakubalika, tofauti katika mpango wa nini, mpango wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio baya, kwa maana katika mfumo wa dini husika inahusiana sana sala hilo. Na kama waziri mkuu kwamba yeye ndiyo msimamiaji mkubwa wa utaratibu huo na programu hiyo, ni jambo moja zuri sana, ni jambo ambalo linapendeza kwa maana linaleta athari, linaleta hamasa kutokana na dini yake husika, lakini pia kumtembeza kwa maana Watanzania kule kumuona, kwa maana wenye dini tofauti tofauti, kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana muono wake. Kule kushuhudia kwamba kuna wengine wanapunga kwa mkono hivi barabarani, kuna wengine ambao wanakwenda kumuona, kuna mwingine hawezi kabisa hata kwenda kumuona. Kwa maana ya nini? Kuna mwingine imba Muislamu anasema hapana, mimi siwezi kumuona, lakini nitafanya nini? Nitapunga mkono. Huu ni utaratibu mzuri, maana yake umezingatia taratibu za dini zote mbili. Kwa maana Uislamu mtu kuaga hivi haina mashaka, utaruhusiwa kuaga, lakini ndani ya Uislamu maana yake unakataza kwenda kuona. Lakini katika mfumo wa dini ya Kikristo unaruhusu pia kufanya nini? Kwenda kuona. Kwa maana yake serikali imetazama katika namna zote mbili, imewatazama Waislamu kwamba mtu akiaga kwa mkono haina shida, anayekwenda kuona pia haina shida. Maana yake imeweka utaratibu mzuri sana na tuwape pongezi, ni jambo zuri, ni jambo kubwa sana.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Global TV, bila shaka umemsikia vizuri Sheikh Ahmed Kandauma ambaye amezungumza vizuri sana hapa. Kilichotufanya tukakutafuta shehe ni kile ambacho Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambapo wakati wa kutoa hotuba, wakati wa kumuaga hayati Dr. John Pombe Magufuli jijini Dodoma, wakati anazungumza kuna adhana ilisikika, na baada ya adhana kusikika akakatisha hotuba yake. Baada ya kukatisha mpaka ilipoisha, na ndipo akaendelea. Kubwa tunalotamani kulifahamu, tunatamani kufahamu adhana ni nini. Pengine tuwaoneshe ama tuwafahamishe watazamaji wa Global TV kwamba adhana ni nini, lakini heshima ya adhana ni ipi, na pia kile ambacho amekifanya Uhuru Kenyatta kwa siku hiyo. Na pengine inawezekana kwa wengine ikawa imewashangaza sana. Sasa tumeona tukutafute ili wewe uweze kutupa kiundani zaidi kuhusiana na swala hili.
Kwanza kabisa suala alilolifanya Uhuru Kenyatta ni jambo la kiungwana kwa kiasi kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu atampa stahiki yake kwa kile ambacho alichokifanya. Namna gani ameonyesha kwamba anathamini dini na anajua taratibu za dini. Kwa maana ndani ya mfumo wa Kiislamu adhana inapoadhiniwa, yani ile adhana yenyewe ni kitu muhimu sana katika vitu vilivyokuwa muhimu. Na unaposikia adhana maana yake unasikia mnadi anakuita, maana yake unanadiwa kwenda katika ibada ya swala. Ndiyo maana ya adhana. Na adhana inapoadhiniwa tumeashiriwa sisi kwa maana unyamaze, usikilize, lakini pia kuna sehemu utatakiwa ujibu kama Muislamu, kwa sababu kule kusikiliza adhana ile ni jambo muhimu katika mambo muhimu sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, yani idha nudiya lis-sala, inapoadhiniwa, kwa maana panapoadhiniwa mnatakiwa mwende katika sala. Yule unaposikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani kwa maana anatajwa Allah Allah, kwamba Allah ndiyo mkubwa, Allah ndiyo mkubwa. Kwa maana yake nini? Maana yake Kama ulikuwa una jambo lolote, jambo hilo kwa wakati huo haliwezi kufanyika, kwa sababu hapa ametajwa yule ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tuliza akili yako, simama, jambo lolote liache, msikilize kwanza huyo anayeadhini, kwa sababu anakuita katika jambo la sala. Maana yake sasa ukilitazama uzuri ndani ya mule mule kwamba anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Yani kwanza maana yake inatajwa shahada mule, zinatajwa shahada mbili, lakini pia yule mnadi anatuambia umeingia sasa wakati wa swala, hayya ala sala, yani tayari wakati wa swala umefanya nini? Umeshaingia. Maana yake tunatakiwa tukafanya nini? Inatakiwa tukatekeleze ibada ya sala. Na anaposema pale hayya ala sala, maana yake unasema wala haula wala quwwata illa billah. Ndio utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kipindi adhana inapofanya nini, inapopigwa. Lakini pia unaposikiliza unapata thawabu. Yani kule kuisikiliza adhana tu peke yake unapata thawabu, unapata malipo. Lakini pia kule kujibu nayo pia unaendelea kupata thawabu. Ni namna gani tunamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na utukufu wake amelifanya jambo ambalo kiakili ya kawaida na kimtazamo wa kawaida inawezekana tunaweza tukastaajabu sana, lakini Mwenyezi Mungu ndio ambaye amepanga jambo kama hilo, kama jambo ambalo alilolifanya maana yake Uhuru Kenyatta, maana yake ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana, ni jambo lina heshima, ni jambo lina thamani ya hali ya juu sana. Namna gani ameonyesha kwamba na yeye anathamini dini za watu. Yani hapa ameonyesha kwamba na mimi nathamini dini za watu, ndio maana nikanyamaza, kwamba hii kunyamaza nawapa heshima ndugu zangu Waislamu ambao tumejumuika nao hapa, lakini wanaitwa katika sala nini? Wanaitwa katika adhana, ambao wanaitwa kumwelekea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala.
Okay, kwa kitendo ambacho Uhuru Kenyatta amekifanya, unadhani kwamba kinaheshimisha kiwango gani hasa hasa kidini? Heshima inakuwepo ipi ambayo inakuwa na pengine ina kiwango kikubwa zaidi mbele za Mungu?
Mbele za Mwenyezi Mungu kwa kile alichokifanya ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana. Ni jambo ambalo kwamba yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake na ndani ya moyo wake ameamini kumbe kuna dini, kumbe kila mtu ana dini yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia lakum dinukum waliya din, kila mtu ana dini yake. Lakini kule kuonyesha kwamba kumbe pia hapa niliposimama hii adhana hii ndio ile ambayo Waislamu wanaitwa waende wakaswali, manake ni kitendo cha kiungwana cha hali ya juu sana, na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa hilo ambalo aliolifanya. Yani ameionyesha dunia kwamba hata kama dunia ilikuwa haifikiri hilo, lakini ameonyesha kwamba hili jambo ni jambo ambalo tunatakiwa na sisi tulifanye, kwa sababu tunaamini kwamba hapa duniani sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya kuumbwa tuna mifumo ya dini. Kwa hiyo kama dini ya mwenzio maana yake ina jambo lake, ukiliona litendee uzuri, na yeye atakapoliona jambo lako atalitendea uzuri, maana yake mtaishi katika mfumo uliokuwa mzuri, kwa sababu Mtume aliambiwa lakum dinukum waliya din, kila mtu ana dini yake. Cha msingi ni kuchunga kanuni za mwenzio na wewe ukachunga za kwake, maisha yatakwenda uzuri. Ni jambo zuri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Okay. Na pengine tunatamani kujua, mtazamaji wetu nadhani pia naye atatamani kufahamu, kulikuwa na tukio kubwa la kitaifa la kuagwa kwa kiongozi mkubwa wa taifa ambaye amefariki. Kulikuwa na ulazima gani kwa msikiti ule kufanya adhini kwa sauti kubwa kiasi kile, ingali wakijua kabisa kwamba wapo karibu na uwanja ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaagwa, na ni kwa heshima kubwa, na marais zaidi ya 7 walikuwepo pale. Kiheshima na pia pengine ki-Qur'an, unaweza ukatufahamisha vipi kulikuwa na ulazima gani? Kwa nini wasingeacha hiyo ikapita?
Asante sana, swali zuri sana ambalo ni miongoni katika mambo mazuri sana. Kwanza kabisa, bwana mkubwa marehemu Dr. John Joseph Magufuli, Mwenyezi Mungu alimfunua kuonyesha thamani ya dini. Na kama utakumbuka, upo msikiti ndani ya jiji la Dodoma, makao makuu, mpambanaji na msimamiaji alikuwa ni yeye. Msikiti upo Dodoma, tulilizungumzia jambo hili na mchango aliuchangia kanisani, ukajengwa msikiti mkubwa upo Dodoma. Maana yake hili tu la kujenga msikiti ndani ya mji wa Dodoma ni jambo kubwa. Lakini pia nikukumbusha hapa Dar es Salaam, makao makuu Kinondoni ya BAKWATA, umejengwa msikiti mkubwa sana. Aliomba yeye kwa mfalme wa Komoro. Tena alimuuliza unataka jambo gani? Akaambia mimi nataka ujenge msikiti mkubwa sana hapa. Na kweli umejengwa msikiti mkubwa sana. Na akaenda kuukagua na kuuona. Namna gani kwamba yeye mwenyewe ndani ya moyo wake kwamba anaamini kwamba Uislamu upo na dini ya Kiislamu ipo, kwa hiyo ina kanuni zake, na ndio maana akalitekeleza jambo hilo. Na ndio maana hata yule ambaye alikuwa anaadhini, kwa maana kule kuadhini kutoa adhana, maana yake katika Uislamu kule kuadhini maana yake unatoa ishara ya moja kwa moja, maana yake ni jambo la lazima kuadhinia watu kwamba watambue kwamba wakati wa sala umefanya nini, wakati wa sala umefika. Hata kama mtu atakuwa anafanya jambo lingine. Na hata bwana mkubwa huyu, miongoni katika mambo yake yaliyokuwa mazuri, hata ilipokuwa ikifikia wakati wa swala, akiwaambia wengine, jamani, saizi hapa wakati huu saizi Waislamu wanatakiwa kufanya nini? Wanatakiwa wakaswali. Kumbe alikuwa anaonyesha yeye mwenyewe ili jambo anafanya nini? Anaheshima nalo, kwa maana anaheshimu mazingira ya dini husika. Kwa hiyo kufanyika kitendo kama kile ni kitendo kizuri kwa huyu ambaye alikuwa anafanya, na pia alikuwa anayaamini mambo haya, kwa maana alikuwa anakubaliana kwamba jamani, zipo dini na upo Uislamu, na Uislamu na mambo moja mbili tatu. Ni jambo zuri sana ambalo limefanyika, ni jambo ambalo lina kheri kubwa sana, kwa sababu mwenyewe ambaye aliyokufa marehemu, jambo hili na pia alikuwa akiliasisi na alikuwa akiwaambia watu, jamani, wakati wa sala Waislamu mwende mkasali. Na mimi nitakukumbusha, wapo baadhi ya watu amewapeleka hadi hija. Watu wamekwenda hija kupitia yeye mwenyewe, akitoa gharama zake na kumwambia mtu nenda kahiji. Maanake umeona haya ni makubwa sana katika mambo makubwa ambayo yeye mwenyewe mhusika amefanya nini? Ameyafanya. Anatambua kwamba lakum dinukum waliya dini, kila mtu ana dini yake, lakini naye ndani ya dini yake kwamba mimi ni Mkristo, lakini pia huko Uislamu, lakini pia hata wale ambao walikuwa wanafungamana nao wapo miongoni mwao Waislamu. Kwa maana yake alithamini mazingira ya dini. Suala la kunadi yule alionadi wakati wa swala sio jambo baya, ni jambo zuri katika mambo mazuri, kwa sababu huyu mwenyewe ambaye aliyokufa, maana yake ile jambo naye pia alikuwa analipenda na kukubaliana nalo. Kama angalikuwa anapingana nalo, maana yake asingeweza kupambania msikiti au kumwambia mfalme wa Komoro jenga msikiti. Maana yake umeona ile jambo lenyewe. Lakini pia hebu tazama lile tukio ambalo siku ile yupo kanisani, anawaambia akimuomba baba askofu na kuomba nichangishe, kuna jambo, na kuomba kwa ridhaa yako. Alipomruhusu akamwambia mimi nataka pia msikiti ujengwe. Umenielewa maana yake? Kwamba pia anathamini kwamba Uislamu pia upo na Ukristo pia upo. Ni jambo zuri. Mwenyezi Mungu atampa stahiki yake bwana.
Kwa nini haikumtia hofu aliyekuwa anaadhini? Kuna ujasiri ambao kidini pengine unajengewa kwa mtu ambaye anatoa adhana, pengine kwa mtu mwingine ingemtia hofu kwamba hapa jirani kuna shughuli za kimsiba zinaendelea na ni kwa kiongozi mkubwa. Kwa nini haikumtia hofu?
Haikumtia hofu kwa sababu yeye ni mu'min, na jambo lile waumini ndio ambao wamewekewa jambo lile. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-sala, enyi ambao mliamini, ukiitwa wakati wa swala, yani mkinadiwa wakati wa swala kwamba ameadhini ule mtu kuwaita, maanake mnatakiwa muende haraka sana. Huyo aliyokuwa anaadhini, maanake imani yake ndio imempelekea kuweza kufanya nini? Kuweza kufanya tukio lile kwa sababu ya imani yake na kuwa na hofu na ndani ya nafsi yake, ndio maana akafanya tukio kama lile. Kwa hiyo ni tukio zuri ambalo tukio linaonyesha kwamba huyo alolifanya alikuwa na imani. Kwa hiyo anawakumbusha wenzie kwamba jamani, hata kama leo hii tunafanya tukio hili, lakini huyu ambaye leo hii tupo hapa tunataka kumwaga, na pia alikuwa akiamini jambo hilo. Kilichofanyika ni jambo la hofu ya kuwa na imani. Kwanza ana hofu katika dini yake, kwa maana ana hofu katika dini ya Uislamu, kwa maana wakati umefika, ni wakati ambao mimi nina dhamana ya kuwaita watu. Na katika Uislamu muadhini ana nafasi kubwa sana katika Uislamu.
Yani yule ambaye anaadhini ana nafasi kubwa sana katika Uislamu, kwa sababu ndio ambaye anawakumbusha watu, yani kwamba jamani, wakati wa sala umefanya nini? Umefika, mnatakiwa mkasali. Na ile ni dhamana katika Uislamu, ni dhamana ambayo iliyokuwa kubwa sana, ni dhamana ya kwanza. Na hata ukikumbuka muadhini wa kwanza wa Mtume akiitwa Bilal ibn Rabah, ni Mswahili kama mimi na wewe, ambaye ndio alikuwa akiadhini, na adhana yake vile alivyokuwa anaadhini, watu wote walikuwa wanaacha mambo yote, kwa sababu tayari alikuwa na nini? Alikuwa na imani ndani ya nafsi yake. Alichokifanya yule, kwa maana ile imani yake iliyokuwa ndani ya nafsi yake.
Kuna jambo gani la kujifunza hapa kati ya kile ambacho pia amekifanya Uhuru Kenyatta na hiki alichokifanya kijana aliyekuwa anaadhini, shujaa, pengine tumuite ni shujaa wa siku hiyo? Kuna jambo gani la kujifunza hapa?
Jambo la kujifunza kubwa sana ni kwamba kila mtu anatakiwa atambue katika maisha yake yanayoishi na katika mfumo ambao waliokuwepo dunia, kwamba kila mwanadamu ana muongozo wake na kila mwanadamu ana kile ambacho anachokiamini. Ndio jambo la kujifunza katika tukio hili, yani kwamba watu wanaheshimiana kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, aliyeadhini ni Muislamu, aliyesikiliza adhana ni Mkristo. Yani kwamba hili tukio linatufunza kwamba kila mmoja kati yao hawa, maana yake wanachunga mipaka ya dini zao na hakuna kulazimishana katika dini. Mungu anatuambia la ikraha fi dini, yani hakuna kulazimishana katika dini, kwa sababu kila mtu ana dini yake. Ndani ya mfumo wa dini yako inakuongoza hivi, na ndani ya mfumo wa dini ya mtu inamuongoza hivi. Kubwa ndugu zangu ambao mnatutazama katika wakati huu, kila mmoja asimame katika mfumo wa maelekezo ya dini yake. Dini yako inakuelekeza vipi? Ukisimama katika hilo, utamuheshimu ndugu yako, utamthamini ndugu yako, kwa sababu sote ni wanadamu, lakini pia sote ni Watanzania. Alafu kuna udugu. Udugu sasa unatuachanisha, kwa maana udugu wa kiimani, lakini udugu wa asili, si sote ni watoto wa Adam, manake ndio asili yenyewe. Udugu wa kiimani, huyu atakuwa Muislamu na huyu atakuwa Muislamu, huyu atakuwa Mkristo, maana yake sasa huo ni udugu mwingine. Lakini ndani ya maisha haya, ndani ya tukio lile, limetufunza kwamba kila mmoja amthamini mwenzie kupitia dini yake.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Sheikh Ahmed Kandauma. Mimi ni Kelvin Nyorobi, hii ni Global TV.
Msongwa Tradition Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, presha. Pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutohangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram akaunti yetu inafahamika kwa jina la Nsongwa Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Nsongwa Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.